Wote wa kanisa letu la St. Joseph's Kokwo Ojomo, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kegasta Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja, wasababu wanasema masheta genge. Siku moja kulikuwa na mzazi, na unajua mzazi ni mtu wa maana sana. Mzazi akapeleka kijana secondary, akampeleka secondary kusuman koroman, yani asome vizuri. Na alipompeleka secondary, wakaenda admission, na baba akabakia na kijana, na akasema mimi nakuachia Biblia. Akamwambia nakuachia Biblia na mimi kanyarotka, wacha nirudi nyumbani. Akamwambia kwa heri. Kijana kwa roho yake alikuwa na wasiwasi. Wengine wameachiwa sege, ongeza sege. Sege ni nini? Ni matawi, lakini si matawi, ni nini tena? Pesa. Yaani wameachia sege, lakini aninga ake undaka pik, yani wameniacha kafu. Hata akakasirika akaenda tu, lakini akasema uitukun, haijalishi, wacha nichukue hii zawadi ya baba nifungie kwa store, hata sioni faida yake. Akaendelea kukaa, sabuni ikaelekea kwisha, mafuta. Kitambo watu hawakuwa na mafuta ya kujipaka, walikuwa wanajipaka umande. Inaitwa kurene? Rowit. Alikuwa anajipaka tu na kusema mbele nina endelea. Siku hizi momuje, siku hizi Rowit hakuna, lazima mafuta watu wajipake. Na hata huyu kijana akashangaa, ndiye huyu baba ajali, huyu baba ambaye ni mfalme kwangu ajali. Akaandikia baba barua, akatuma mtu naye nyumbani, akaambia baba, yani haunijali mimi, maadinye sina pesa. Na wengine naona wanakula mkate, wengine wanajipaka mafuta. Baba, mbona umenidharau hivi? Baba yake akaandika message kwa simu, si kwa simu, hakukuwa na simu, kwa barua akaandika na akamwambia soma Biblia. Huyu kijana akakasirika sana, akasema huyu baba ingawa anaenda kanisa lakini makaramu. Kama ingekuwa wasabu wangesema majuna.